Pia mimi nashukuru. Yeah, Bravo, tunaona mambo yake vile yanavyokwenda na tunashukuru Mungu vile Apostle anafanya kazi yake na timu yake vile wanavyofanya kazi. Hii mzigo si rahisi. Wana mtihani mkubwa sana. Tuwazidi tu kuwaombea, maanake huu mtihani we hivi wale walioko nao hao wakina Champagne ndio hao wanasumbua, hawawezi achika, ili wale wengine wakaenda angaliwa. Na ukiangalia kule naye Bravo naye ndio huyo ansinywa, hata ni Mungu tu anaijua wakina Charles wako vipi. Manake hapa bila anaona mambo yake yanakwenda vibaya, na yeye lazima asikie vibaya tu. Anatafuta kila kilichoko karibu. Tuombe Mungu wawe wako sawa. And then Bravo mwenyewe alikuwa akijigamba siku nyingine. Acha nimcheke kidogo. Alikuwa yojigamba akisema yamfundisha Dev how to dominate. Sasa akaweka mifano yake hapo. Tukiangalia sasa saa hii ni nani anayedominate, ni nani ambaye dominion ina fall part yake, si ni Dev? Bravo kila siku ameuliza swali mzuri, kwani nyinyi mnaabudu Mungu gani? Kwani nyinyi mnaabudu Mungu gani nyinyi? Swali nzuri kabisa hilo. Manake ule Mungu wenu ambaye wale wa Mungu wao ambao wanampelekea hizo makafara zao si Mungu ambaye anaishi. Na zile kafara zao ameuliza, kwani ni kafara gani ulitoa? Anauliza Dave, kwani ni kafara gani ulitoa wewe? Yeye Dave alitolea yake, alitolea Mungu dhabihu yake, Mungu ambaye anaishi. Na wao wanatoa vitu ambavyo ni viumbe ambavyo vilikuwa vinaishi, wanaviua, vinakuwa vimekufa, damu yao inakauka. Wakati damu inakauka, naye mambo yao yanakwenda vibaya. Ndio maana waganga wanapenda kuitisha mtu njoo baada ya yaani utashinda hiyo shida ambayo alikuwa akusaidie, utashinda pale ukiwa wamwendea baada ya kila miezi mitatu, hawezi kukusaidia milele kama vile Mungu. Mara wachinje sijui kuku aliyochinjwa ndio huyo ataka pale akauke. Si damu ndani ndio hiyo imekauka ambao wametoa. Ng'ombe vile vile, hao wanadamu ambao wanawafanya mwisho wanaoza, wanakauka, damu inakauka. Na ndio maana sasa hizo vyao vyenye wanatoa vinakauka namna hiyo. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye anaishi milele, na chake hata chake akikupa kinakuwa ni cha milele. Kile ambacho unapata kule kwingine akiwezi ishi, lazima kiishe. Hata ukitaka kubadilika lazima Mungu aisafishe yote one by one, iondoke yote upate yake. Na hata kabla upate hiyo yake, lazima pia utapitia mitihani. Atachunga imani yako, aone imani yako iko vipi, manake nini ndio aone kama utakuwa haya mapito yatakuzidi, uregee kule ulikotoka au utafanya nini. Lakini hii ya Bravo hii, Bravo wewe ulienda ukauza shamba ya kina Dev ile ilikuwa imebaki. Mkauza mpaka na milango kwa nyumba, mliuza kila kitu. Kuna vitu vingine vya watu wengine havigusiki. Kuna vitu vingine vya watu wengine havigusiki. Manake Mungu anakuangalia hivi, Mungu akishaanza kukutembelea, akishaanza kukupiga fimbo, watu wote watajua Mungu anakupiga fimbo, na yake hailii bunduki. Yake ni pole pole tu, lakini watu wakikuangalia wanajua huyu Mungu anamcharaza huyu. Kama vile Bravo hapa analia mwenyewe, hata ana aibu. Alivyokuwa hana aibu, anatuma video kama hiyo, yani ile vile anavyolia, vile anasema vile ameuza vitu vyake vyote, unatumia ni mtu ambao unamuita adui wako, video kama hiyo, yani kuonesha vile uko desperate. Huyu Bravo hapo alipofikia, hata akiambiwa wafanye nini, wao wakina Dev wakimpigia wamwambie kuwa tuletee nani, tuletee Charles na Ibrahim, tuachane na nyinyi, you are later. Manake ako desperate vibaya sana. Akadanganywa danganywa hapa, oh, akasema hamna atakayetoka hapa akiwa uhai, hamna. Hamna. Kumbe sasa ndio watu wanaokolewa vizuri, sasa ndio watu wanaokolewa vizuri. Sasa hiyo shangaa. Na kitu kingine pia naye huyu Dev naye hii mambo ya kurekodi mpaka vile wanavyoingia kwa tukutuku. Manake nikiangalia vizuri huyu mtu wa tukutuku atakuwa aliwabeba wakimulika mulika hiyo tukutuku wakisema haya tunaita huyu wa tukutuku, hivyo hivyo hiyo video yenyewe tulikuwa tuoneshwa, na huyu naye akajua acha nitafute.
Sehemu ambayo hujui utakuta wale watu wanaotoka pale wanaenda wana steady sehemu fulani. Unajua hii ndio stage yao. Sasa wanajua hawa, huyu aliyebeba hawa hivi yuweza julikana, yuweza patikana wapi. Plate number ndio hiyo ilizumiwa ikaoneshana. Vitu vingine si vya kupita kwa kamera, manake vinaumiza, vinaumiza watu wengine, vinafanya nini? Tukiangalia kama Isabella huku vile walianikanika ukisema ako na mimba wakasema sema ndio hiyo adui wamejua watapiga hapo. Ona msichana wa watu vile anavyoumia jamani. Vitu vingine mtu unachorea, unawekaeka kidogo, utaweka baadaye, hata mission ikiisha unaweka. Yeah? At least ndio inakuwa mission yaenda haraka. Manake sasa yetu tujue kina Charles watakuwa hivi, Bravo vile amesinywa hivi, na Bravo mwenyewe anasema sasa saa hii huyu babu ataniona. Mimi mwenyewe nilijua hapa atasikia vibaya, lazima atakwenda korofisha babu. Manake last time ndio wawangishe nani Charles wamlete pale. Pia nani huyu Bravo alikuwa amekwenda pale na makasiriko na maji, alikuwa kwa maji anapita hivi, akasema mimi nitakwenda kumuona babu, lazima ataniambia vizuri. Wakaenda wakiwa na champe champe anafinya macho, sijui mwakumbuka hiyo video. Akawa yajua kuwa hawa wananichezea hawa, maanake si yasikiza analysis, anajua hawa kweli, naye hawa wameona vile ambavyo pia mimi ninafikiria. Yuasikiza kila kitu kinachopita mtandaoni, yuasikiza, yuaochi, yuajua kuwa tukiwa wamemzingua tunasema amezinguliwa huyu, ndio hapa anajua akaenda na maasira. Tena saa hii nilijua hata muende na maasira. Maanake alisema yani amewafunga wakina Elvis, ashangaa Elvis ndio hao wanchukuliwa. Champe ndio huyu anchukuliwa. Watu kila yani shimo zote zile wanaingia wakiokoa hao watu wengine, wanaenda wakiokoa hao watu wengine. Siyasikiaje hapo? Na alikuwa amesema hawatamuona, hakuna anayetoka, ati atakwenda nini mroge asije akapata hela. Watu warogeki hapa, tuomba Mungu. Tunamwaminia Mungu, na vile tunamwaminia Mungu, wakikaa wanangojea waone devu, hata fanya nini, hata changishiwa hela, wanaona ndio huyo yochangishiwa mwenyewe, yosikia mavi kidogo kidogo. Na hao wa vijana wake alikokuwa amechukua pia wako pale. Yuasikiaje hapo? Yuasikia vibaya Bravo. Yaani Bravo mwenyewe hata mwenyewe ana confess halali, manaka haizi lala huyo, na kula pia haizi kula. Chakula kitipika kipitiki, akimezeki. Na matatizo haya yote haya. Yaani Mungu tu wewe. Acha nu uitwe Mungu. We? Na niliwaambia watu wangu, niliwaambia David ndiye alianzisha haya mambo na ni yeye atakayeyamaliza. Maana huu mtihani haukuwa wa mchezo kuanzia Novemba mwaka jana hadi leo. Watu wameumia, watu wamepotea, watu wameumia, watu wamepotea, wengine wamejulikana walikuwa kwa wapi. Yaani wengine ina favor wengine, wengine wanaumia, wengine yani ndio tunazidi kukomaa imani na ndio Dave ndio anazidi kupambana. Manake Mungu alimwamini na ndio maana anampitishia mitihani mikubwa kama hii. Manake ukiona unapitia mitihani mikubwa sana ambayo watu kwa miaka yako watu wengine wazima hawayawezi, inakuwa Mungu anakuamini, anajua wewe unaweza. Na ndio maana upitie machangamoto makubwa kama yale ili ustahimili, ili ukomae kiimani, ili ukuwe strong. Maisha ni kama yale, maisha hayaishi, hauishi na kucheka kila siku. Hata Biblia ilisema kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuzaliwa. Watu wangu. Ndio hayo, mimi mfanye nini? Nini mkae na amani na mushinde na amani wa kushinda, muwe na jioni njema na usiku mwema. Nawapenda sana, tuendelee kumwombea hawa kina Pastor na pia tukumbuke wakina Jay kule waliko, pia tuzidi kuwaombea, manake mitihani ni mikali hapa. Yaani hata ukipewa wewe wakimbia, waregesha. Hata ukikopeshwa sema hapana, hii naregesha kwenyewe, naregesha. Manake mitihani ni mikali hii ya watu wanapitia. Ni sawa watu wangu, nawapenda sana.